FAIDIKA kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Ndio vinakuwa vyakula vyao. Hawali vyakula vya maana kutokana na dhiki wanayoipata na hali fulani ya mabadiliko ya mwili wanayoipata. Wanahangaika, wanapata tabu, na baadhi yao wamekuwa wakithubutu mpaka kula udongo. Wanakula udongo, anaacha kula chakula, mama huyo anakula udongo. Amelala kwa tabu, na pengine alikesha kwa ajili yako wewe ukiwa bado uko tumboni. Mama alikesha, hakuweza kufanya lolote, pengine tumbo lilimuuma, ama alipata dhiki aina mbalimbali, ikafikia wengine mahala vifua vinawabana, pumzi zinakuwa za tabu. Anakesha kwa ajili yako wewe. Na pengine alihofu kulala mlalo fulani, akihofu wewe waweza kupata athari ndani ya tumbo lake na ikasababisha wewe kukupoteza, yani maana yake kupoteza uhai wako. Kwa hiyo alifanya kila aina ya kuweza kukuhifadhi wewe na kukupa uangalizi na uangalizi mkubwa akiutarajia kwa Allah mtukufu, lakini alionyesha juhudi zake kuhakikisha kwamba wewe unatoka hali ya kuwa ukiwa salama kwa uwezo wake Allah mtukufu.
FAIDIKA kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.